Tyson ninamfuatilia muda mrefu sana, alafu ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana, umeona. Kwa hiyo automatic nilivyokuwa namwangalia na ule trainer wake marehemu Cus D'Amato, kila ninavyomwangalia nakuta na adapt zile system automatic, umeona, na nazifanyia mazoezi pia kambini. Yeah.
Kwa hiyo hiki ambacho unakifanya hapa automatically, yani wewe umemvaa Mike Tyson.
Yeah, automatic nimemvaa Mike Tyson, yani kusema kweli, yani karibuni kila siku namwangalia. Kwa hiyo automatic vitu vinakuja. Yeah.
Tukiachana na cuts hii, kuna cuts nyingine ulipambana pambano moja hapa Tanzania.
Yeah.
Na hili pambano ndo hili hapa, unalitazama vizuri.
Yeah.
Huyu unampelekea moto, unamkumbuka?
Namkumbuka vizuri, anaitwa Mustafa Doto.
Mustafa Doto aliingia kwenye 18 zako.
Yeah. Yeah, aliingia kuna
Unataka kupiga uue au ulikuwa unamaanisha nini?
hii mechi kusema kweli nilikuwa sijafanya mazoezi ya kutosha, nilifanya mazoezi kama siku 4. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa nikisema nitake kuwinda winda, si kusubiri subiri naweza nikapigwa mimi. Kwa hiyo inabidi nifanye juu chini mechi nimalize raundi ya kwanza, lakini yale nilotegemea hayakutokea. Yeah.
Ukirusha punch nyingi hivi afu ufanikiwi, unajisikiaje?
Kwanza upepo unakatika ujue, kwa sababu unatumia nguvu kubwa kwa kutegemea kwamba kitu fulani kitatokea, kwa hiyo kisipotokea tayari kwanza mwenyewe una give up.
Sawa.
Umeona? Na pumzi inashuka, kila kitu kinakuwa kinashuka. Umeona? Kwa hiyo ni mchezo ambao yani ni changamoto kama huna pumzi
Inabidi uwe na mazoezi ya kutosha.
sana. Yeah.
Sawa, tuanze sasa kumtazama Abeid Zugo mwenyewe. Abeid Zugo ni mzaliwa wa wapi?
Hivi nimezaliwa Tabora.
Tabora.
Yeah. Katika Tabora, katika hospitali ya Kitete town kabisa pale.
Tabora kubwa sana ile. Pale pale mjini.
Yeah.
Sasa wakazi wa Tabora, huyu ni ndugu yenu. Nimtazama huyu Abeid Zugo ni mwenzenu kabisa. Mjue kasema kwamba Tabora hujai kutoa bondia. Huyu hapa. Abeid Zugo ni mtu kutoka Tabora. Umezaliwa hospitali ya Kitete.
Hospitali ya Kitete, yeah.
Pale pale mjini.
Pale pale town Kitete.
Tabora mjini. Kwa mitaa ya Tabora wewe haikupigi chenga.
Ah, nipige chenga.
Au ni Tabora ambayo ulihamia mjini miaka mingi?
Amna, nilizaliwa tu kule, wazazi walienda kule kikazi, kwa hiyo nikazaliwa kule kule, lakini mwisho wa siku wakarudi huku na mimi nikarudi, si unajua tunafuata wazazi.
Yeah, kwa hiyo wewe ni asili yako ni Tabora.
Yeah.
Sasa tuje kwenye michezo. Kwa nini ulichagua mchezo wa ngumi na sio michezo mingine yote?
Mimi kusema kweli ni ngumi sijachagua, zimekuja tu automatic, ila mimi nilikuwa ni striker na namba 9 kwenye football nilivyokuwa primary.
Ah bwana we. Ah bwana we.
Kweli nakwambia nimecheza mpaka hizi ligi za Coca-Cola hizi, umeona, nimetoka kwenye academy kubwa pia ya Lord Baden Powell ilikuwa ya Mzee Kipingu Bagamoyo kule, umeona. Sasa lakini unakuta nacheza mpira lakini nacheza ngumi pia. Alafu kwenye ngumi nikaa napata fursa zaidi kwa sababu yaani familia ndio inaandaa mazingira mechi kila kitu, kwa tunapata fursa tunaenda kucheza, umeona.
Ya ngumi sasa.
Sasa kwenye mpira kuna changamoto za Coca-Cola. Tayari Dar es Salaam peke yake mkoa mmoja wanagawa kwa mikoa mitatu, Kinondoni, Ilala na Temeke.
Na Temeke.
Umeona wachezaji wa mpira wengi sana, mkikutana pale Karume pale, unaona kabisa hapa kupata namba hapa changamoto. Umeona, na mpira sio kama ngumi, yani unaenda kwa kujuana zaidi kwamba wewe cheza, wewe cheza, wewe cheza.
Yeah. Kuna namna lazima uwe kidogo unaujua sana na uwe na watu.
Umeona, na uwe na watu, umeona. Nikaona huku nitapoteza muda, achana nao.
Lakini kipaji cha boli kipo.
Yaani kipo hapa.
Ah bwana we Abedi. Kwa hiyo yani kumbe wewe usingetoboa kwenye ngumi, ungetoboa kwenye soka.
Yeah, kwa rehema Mungu ya.
Striker gani ambaye kwa sasa hivi wa mpira ukimtazama Tanzania unaona kwamba huyu kidogo kidogo ulikuwa anaweza kaendana na wewe, au ulikuwa kidogo unasema huyu enzi zangu mimi kidogo naishi naye?
Hivi Afei Toto.
Feitoto.
Yeah.
Unamwona Fei kwamba ni mtu
Yeah, yule ndo namkubali mimi, dogo anajua.
wananchi au wanyama?
Sasa mimi hapo kusema kweli mpira kwa sasa sifuatilii kwa sababu sijui chochote. Yaani mara mwisho nifuatilia mpira kipindi anacheza Ronaldo de Lima huko.
Ah bwana wewe.
Ndio mara mwisho nifuatilia mpira.
Kwa hiyo Simba na Yanga wewe hujui uko upande gani kwenye mapenzi ya timu hizi?
Yaani sijui chochote, hata wachezaji siwajui kusema kweli.
Lakini Fei unamjua.
Na Fei namjua, pia namjua Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yeah.
Kwa Simba pale unamjua nani?
Simba pale, bwana. Du, naweza nikajaza.
Mmeshapata jibu sasa watazamaji. Ya, kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji tumekipata kwamba huyu anawajua wachezaji wa Yanga lakini wa Simba hawajui wowote. Endelea kutuma message yako kwa namba ambayo iko hapa kushoto kwangu, kwa hiyo utapata nafasi ya kuonyesha message yako hapa na mimi nitakuja kuisoma kwa uzuri kabisa. Kuna mtu hapa, swali moja anaulizwa hapa. Abeid Zugo ni raia wa nchi gani?
Ni raia wa Tanzania.
Yani unajua kuna vitu ambavyo lazima unajua kitu ambacho kinanifanya mimi nianzie chini kwa sababu watu wengi Hawamjui Abeid Zugo. Ndio maana nimekuambia tuanzie kwanza. Wewe ni mzaliwa wapi? Umetuambia Tabora. Sasa ngumi zilianzaje?
Ngumi sisi yani nilikuwa na Amna, mimi ni mpole kweli kweli, nitangia niko mdogo mpaka sasa hivi ni mtu mmoja ambaye sio mtu wa vurugu, na ndio maana mpaka naona sijulikani kwa sababu sio mtu sana wa kujichanganya.
Au ulipokuwa unacheza mpira ulikuwa mkorofi?
Sasa mpira sisi ngumi mama yangu alikuwa promoter kabla, umeona. Kwa hiyo alikuwa anaandaa mechi sometime na mimi nalia hivyo hivyo, hakupataki nicheze, hata mama mwenyewe hakupenda nicheze mchezo kabisa yani. Hata mechi yangu ya kwanza naenda kucheza, yani yeye aliposikia mimi naitwa kwenda kucheza, yeye kaondoka nje, lakini yeye ndo promoter. Umeona?
Lazima oho.
Yani katoka nje kabisa, wala hakutaka kuiangalia mechi na akasema kwamba
Lakini mama anapenda wenzake wacheze, mwanake hataki acheze.
hataki mwanae. Lakini nimefanya vizuri sasa, hapo mwanao akashinda raundi ya tatu, avorudi huku ndo akaanza sasa kupata ile nguvu, basi na yeye sasa hivi utakuwa unacheza. Umeona? Lakini mtu mmoja ambaye kapinga sana. Yani alipinga sana mimi nisicheze kwa sababu
Na wazazi manake wana support kazi yako.
wana support kazi yangu kwa sababu wazazi wanapambana sana mimi nisome. Umeona? Kwa
Wanapambana usome. Na shule tumeishia wapi?
shule mpaka sasa hizi nilikuwa nasomea pilot aviation, ila sikumaliza kutokana na changamoto hizi. Nilipata changamoto za Afrika Kusini, kwa masomo yakaishia njiani.
Ah, bana Abedi.
Yeah.
Ulikuwa unapiga pilot.
Nilikuwa nipo kwenye aviation pilot na yani nimespend kama 2 weeks pale na nikapata changamoto kule ambazo zilisababisha South Africa.
Ulikuwa unasomea wapi? South Africa.
Yeah.
Na umeishia njiani kwa hiyo.
Yeah, nimeishia njiani lakini hapana, namalizia muda si mrefu kwa sababu mpaka mwaka huu nilikuwa na ugomvi, mwaka jana nilikuwa na ugomvi sana mkubwa na mama ambaye anasema bwana, nataka umalizie masomo yako, umeona.
Ndoto zako kwenye hilo? Kozi.
Lakini kutokana na changamoto sisi vijana, unajua ukishaenda tena chuo kuna mambo kibao, sijui kuna hichi kuna hichi, kwa hiyo hata at least unaenda chuo mambo
Afu wewe si bondia? Unachukulia watu wake zao.
yako yote unaweka sawa.
Maana chuo watu wanakaa na familia zao. Ubabe wako pengine unachukua familia zao, unamchukua mke wa mtu kwa sababu una nguvu.
Hapana, siwezi kufanya hivyo bwana. Hapana.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 27.
Ni miaka 27.
Yeah.
Miaka 27. Elimu yetu ndo hiyo, tumefika mpaka chuo.
Yeah.
Na tunapiga upilot sasa hivi.
Na napiga pilot.
Lakini pia ni boxer.
Yeah.